Tena kwa makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba kaa tayari kwa ajili ya kusikiliza maneno ya Mungu. Na naomba nipate msomaji ambaye anaweza akasoma kwa njia ya maiki ili tuokoe muda. Fungua Biblia yako. Ujumbe wa leo, Yesu Kristo anayo mamlaka na uweza. Yesu Kristo anaye mamlaka na uweza. Yesu Kristo anayo mamlaka na uweza. Yesu Kristo anayo mamlaka na uweza. Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 28. Kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 28 ule mstari wa 18. Mathayo 28 mstari wa 18. Ujumbe wetu uko hapo, ndio mstari tuliopewa kwanza nao. Unasema Yesu Kristo anayo mamlaka na uweza. Mathayo sura ya 28 ule mstari wa 18.
Naam, nitasoma kwa msaada wa Bwana. Mathayo sura ya 28 mstari wa 18. Yesu akaja kwao,
Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia,
akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote
nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari, kwa maana ya nyakati. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Nimesema ujumbe wetu wa leo unasema Yesu Kristo anayo mamlaka na uweza. Anaye mamlaka ya mbinguni na uweza wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali hapa anasema Yesu akaja kwao. Akaja kwao kwa kina nani? Akaja kwao kwa wale wanafunzi waliotangulia kuijua habari njema, wale ambao walikuwepo nyakati zile kabla sisi hatujawepo, kabla sisi hatujaokoka au hatujaokolewa. Akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mamlaka ni nini? Mamlaka ni kibali anachopewa mtu kwa ajili ya kufanya jambo fulani. Tangu wakati ule wa anguko la mwanadamu duniani, wakati ule wa Adam na Eva au Hawa, bado alikuwa hajatokea mtu ambaye alikuwa anastahili kukomboa wanadamu. Ingawa wakati ule wa anguko Mungu alisema, naahidi uzao wa mwanamke, haijalishi hata kama itachukua miaka mingapi, utakuja kukuponda wewe nyoka kichwa. Akiwa anamaanisha ya kwamba atamleta mwanadamu hapa duniani ambaye hatakuwa na baba, atakuwa ni wa uzao wa mwanamke, Maana yake duniani hatakuwa na baba kama tulivyo na mababa wa duniani. Baba yake atakuwa ni baba wa mbinguni. Atakuwa ni mwanadamu ambaye hatakuwa na asili ya Adamu na Hawa, asili ile ya dhambi kwake haitakuweko. Atakuwa ni mwanadamu ambaye atakuwa na damu iliyo takatifu. Mwanadamu aliye mtakatifu atakayetoka mbinguni kwa ajili ya kuja kutimiza mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo toka wakati ule kabla Yesu hajaja, palikuwa hakuna mtu ambaye alikuwa amestahili kutimiza hilo. Lakini ashukuriwe Mungu, ilipofika wakati akamleta Yesu Kristo mwanaye wa pekee hapa duniani. Na kazi aliyoifanya Bwana Yesu wote tunaishuhudia, wote tunaiona mpaka leo.
Amina.
Mahali hapa anawaambia wanafunzi wale aliokuwa nao waliotangulia kumwamini. Anasema kazi ya ukombozi wa mwanadamu nimeikamilisha, imekwisha. Tazama, nimepewa mamlaka yote. Maana yake ni kwamba nimepewa kibali kutoka mbinguni. Nimeruhusiwa niwe mtawala huko mbinguni na duniani. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo mamlaka kwa kifupi ni kibali, ni ruhusa. Yesu Kristo anayo mamlaka. Yesu Kristo anacho kibali. Yesu Kristo yupo hata sasa. Anasema tazama, niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa nyakati, hata ukamilifu wa dahari. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Amepewa mamlaka. Hakuna mwingine aliyepewa mamlaka ya kukomboa wanadamu zaidi ni Yesu Kristo pekee yake. Tunaweza tukahangaika hivi na hivi, lakini nakwambia ukweli, amepewa mamlaka. Kama nilivyosema, mamlaka ni kibali. Kwa hiyo unapata kibali cha kufanya jambo fulani. Unaweza ukawa na hela mfukoni, hela nyingi tu, ukawa unahitaji kujenga nyumba mahali popote, lakini nakwambia ukweli, hutaruhusiwa kujenga hiyo nyumba mpaka kwanza upate kibali. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kuruhusiwa kujenga nyumba mpaka upate nini? Kibali. Huwezi kwenda mahali popote tu kwa sababu una hela ukasema mimi naweka nyumba hapa. Hapana, lazima upate kibali. Kama ni cha serikali sawa, kama ni cha mwenye shamba lile aliyekuwa analimiliki sawa, muuziane mahala pale sasa pawe pa kwako. Kwa hiyo kwa habari ya ukombozi wa ulimwengu, aliyepewa kibali, aliyepewa ruhusa, muhusika mkuu ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pigie makofi na vigelegele. Anasema nimepewa mamlaka kuanzia kule wapi? Mbinguni. Na wapi tena? Duniani. Mbinguni Mungu kabla hajakabidhi mamlaka yake kwa Yesu Kristo, Mungu ndiye aliyekuwa anatawala. Duniani Mungu kibali cha kutawala alikuwa amemkabidhi mwanadamu ambaye ni Adam na Hawa. Lakini kwa bahati mbaya wale wazazi wetu, wale wazee wetu wakakipoteza kile kibali. Kile kibali kikaondolewa mikononi mwao, akakipokonya shetani, akawa ndiye anatawala hapa duniani kabla Yesu hajaja. Na ndio maana wakati ule Yesu alipokutana na shetani, shetani anamwambia hivi kwamba ukikubali kuanguka na kunisujudia, nitakupa vitu vyote hivi, vyote hivi unavyoviona, vyote viko mikononi mwangu. Alipata wapi?
Alivipata kwa wazee wale Adamu na Hawa. Yaani akawa ndio mtawala wa dunia hii, akawa ndio Mungu wa dunia hii. Lakini ashukuriwe Mungu wetu muweza wa yote katika yote, aliyesema ya kwamba jambo hili hata liruhusu liendelee kuweko, atakuweka uzao wa mwanamke ambaye sio mwingine ni Yesu Kristo, atakuponda kichwa. Utawala huyo uzao wa mwanamke atakapokuja, huo utawala ambao umemnyang'anya Adamu na Hawa, atakunyang'anya tu, utake usitake. Bwana Yesu apewe sifa. Na sasa imekuwa mwenye mamlaka aliyepewa kibali, anayetawala mbinguni na duniani ni Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Pigie makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama shetani akikwambia hanacho chochote hapa duniani, mwambie ushindwe katika jina la Yesu. Tukishakuja kwa Bwana Yesu, tunapata na sisi mamlaka. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakuwa watawala ndani ya Kristo Yesu, kama jinsi Mungu alivyokusudia toka mwanzo ya kwamba Adamu na Hawa wakae watawala. Basi katika Kristo Yesu Mungu ameuleta utawala wa wanadamu uendelee kuweko hapa duniani. Ukiwa ndani ya Kristo Yesu, basi mamlaka ya Mungu, kibali cha Mungu kinakuwa pamoja na wewe, na kwa sababu hiyo shetani hana kitu kwa Yesu, hana kitu kwa watu wa Yesu. Pengine Bwana Yesu makofi na vigelegele. Ili uweze kutawala unahitaji kibali kwa maana ya mamlaka, lakini pia unahitaji uwezo. Na uwezo maana yake ni nguvu. Uwezo au uweza maana yake ni nini? Ndio maana Bwana Yesu akawaambia wale ndugu zetu wanafunzi ya kwamba msitoke mchini, kaeni pale mpaka mvishwe uweza, mpaka mpokee nguvu. Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hapo ndipo mtakuwa watawala, mtakwenda mashariki, mtakwenda kaskazini, mtakwenda kusini, mtakwenda Yerusalemu, mtakwenda Samaria, mtakwenda Uyahudi, hata mwisho wa nchi. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kikubwa tu ni kimoja. Ukishampokea Bwana Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unapewa mamlaka yake na unapewa uweza wake. Sasa ili shetani asije akakupokonya kama alivyompokonya Adam na Hawa, usiishi maisha ya dhambi dhambi, ishi maisha matakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Tukiishi maisha matakatifu, mamlaka ya Kristo Yesu bila shaka itadhihirika kwenye maisha yetu. Uweza wa Mungu upatikanao katika uwepo wa Roho Mtakatifu, sio katika uwepo wa roho wachafu wachafu, ni katika uwepo wa Roho Mtakatifu. Mungu ni mtakatifu, Roho yake ni mtakatifu, ametumwa kutoka juu, amekuja hapa duniani kwa ajili ya kutupa uweza, kwa ajili ya kutupa nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo anaye mamlaka. Yesu Kristo anao uweza wa kutusaidia, wa kutuwezesha, wa kutufanya kuwa watawala, watu wenye nguvu, watu wenye mamlaka, watu wenye ushindi, maana yuko pamoja nasi hata ukamilifu wa dahari. Anasema mahali popote waliko wawili watatu, yuko katikati yao. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu kile cha Ufunuo, kitabu kile cha Ufunuo sura ya 5 ule mstari wa kwanza. Yesu Kristo anao uweza, Yesu Kristo anaye mamlaka. Mamlaka ni kibali, ni yeye aliyestahili, ni yeye aliyeinuliwa juu, Ni yeye aliyepewa kufanya kazi ya Mungu katika uwepo wa Mungu katika Roho Mtakatifu. Ufunuo sura ya 5 mstari wa kwanza. Nisomee msomaji wangu.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Amina.
Biblia inasema, kisha nikaona katika mkono wa kuume wake yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
Kisha nikaona katika mkono wa kuume katika yeye aliyeketi kwenye kile kiti cha enzi. Hapa naongelea habari ya Mungu Baba. Mungu Baba amekaa mbinguni katika kiti chake cha enzi cha utawala cha
ndani na nyuma.
Akaona kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba, Mungu Baba anacho kitabu kimeandikwa ndani, lakini kimeandikwa na nje,
kimetiwa muhuri,
alafu kimewekwa muhuri, kimethibitishwa kwamba mambo haya ndivyo yalivyo.
Muhuri saba.
Mihuri saba. Neno la Mungu limehakikishwa mara saba.
Nikaona malaika mwenye nguvu,
Nikamuona malaika mwenye nguvu
akihubiri kwa sauti kuu,
anahubiri kwa sauti kuu.
Ni nani astahilie kukifungua kitabu?
Ni nani anayestahili jamani kufungua kitabu hiki ambacho kimeandikwa ndani, kimeandikwa na nje, alafu kikawekwa na mihuri saba? Nani anaweza kustahili kufungua mipango ya Mungu hii, akaiweka wazi, akaieleza mipango ya Mungu ambayo ilikuwa imewekwa siri, iko ndani ya kitabu? Mipango ya Mungu ambayo ilikuwa inaonekana kwa nje, kuna mipango ilikuwa iko ndani, ni siri, haifahamiki. Kuna mipango ambayo ilikuwa inafahamika kwa sehemu. Ndio maana nasema kwamba kitabu kilikuwa kimeandikwa ndani alafu na nje. Kwa ndani kimefungwa, alafu kimewekwa mihuri mingapi? Saba. Nani atakaye simama? Nani atakayeleta mpango wa Mungu? Nani atakayeeleza wanadamu? Nani atakayesimama mwenye kustahili ni nani? Ehe.
Na kuzivunja mihuri zake.
Ni nani anaweza kuvunja mihuri hizi saba?
Wala hapakuwa na mtu mbinguni,
Hapakuweko na mtu kule mbinguni, wala juu ya nchi hii, wala chini ya ardhi, ambaye angeweza kufungua siri hizi, wala hata kukitazama.
wala juu ya nchi, wala chini ya nchi, aliyeweza kufungua hicho kitabu, wala kukitazama, Nami nikalia sana, kwa kuwa hakuonekana mtu astahilie kukifungua hicho,
Mimi nikalia sana, kwa kuwa hakuonekana mtu anayestahili kufungua siri hizi, anayestahili kueleza mpango huu, sikumuona wala hata kutazama.
wala kukitazama, Na mmoja wapo wa wale wazee
Na mmoja wa wale wazee akasema, usilie, tazama yuko simba wa kabila ya Yuda,
akaniambia, usilie, tazama simba aliye wa kabila ya Yuda, ya Yuda,
kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua hiki kitabu na zile mihuri Zote saba.
shina la Daudi, yeye ameshinda, apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba.
Ehe.
Nikaona katikati ya kile kiti cha enzi,
Nikaona nikaona pale kwenye kiti cha enzi kwa Mungu Baba,
na wale wenye uhai wanne,
na wale wenye uhai wanne,
na katikati ya wale wazee,
na wale wazee 24,
mwanakondoo amesimama,
alikuweko mwanakondoo amesimama,
aliyekuwa kana kwamba amechinjwa,
ambaye sio mwingine ni Yesu Kristo, kana kwamba amechinjwa, ana pembe saba, macho saba, ni roho saba za Mungu Zimetumwa katika dunia yote.
mwenye pembe saba na macho saba, ambazo ni roho saba za Mungu zilizotumwa katika dunia yote. Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wa kuume wake yeye,
Akaja akakitwaa kile kitabu katika mkono wake wa kuume yeye mwenyewe.
Hata alipokitwaa
Hata alipokichukua Yesu Kristo kile kitabu,
kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele
wale wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele za Mungu Baba na mbele za Yesu Kristo.
na mwana kondoo, Kila mmoja wao ana kinubi,
Kila mmoja wao ana
ana kinubi, kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu.
ana kinubi na kitasa ya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi Ya watakatifu.
Yes.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Yesu Kristo ndiye aliyechukua mamlaka kwa Mungu Baba.
Yes.
Pale.
Waliokuwa wanatumwa huko na huko katika pande nne za dunia, mashariki, magharibi, kaskazini, kusini, watumishi wakuu waliokuwa wametumwa katika dunia hii. Pia walikuweko wazee 24 ambao nao pale walikaa mbele ya kiti cha enzi, wanaulizana nani anayestahili kukitwaa kitabu hiki kwa ajili ya kufungua siri hizi, kwa ajili ya kuzivunja hizi mihuri saba. Ikaonekana hata wao hawakustahili. Lakini mzee mmoja akasema, usilie, na kuambia yuko simba wa kabila la Yuda, yuko wa uzao wa Daudi. Maana Mungu alikuwa ametangulia kusema, wewe Daudi, kwa unyenyekevu wako huu, kwa utiifu wako huu, watu waliokunenea mabaya au kuwalipa mabaya, waliotaka kukuangamiza, uliwabariki badala ya kuwalaani. Angalia, mtumishi Sauli alikutafuta usiku na mchana kwa ajili ya kuangamiza, lakini wewe hukumtendea mabaya, ulimtendea yaliyo mema. Hata ulipokuwa umekosa mbele za Bwana, ulinyenyekea, uliomba toba, ukamwambia Bwana, unirehemu, unirehemu, usiniondolee Roho wako Mtakatifu, ukanifunike kwa uwepo wako. Kwa sababu hiyo ya unyenyekevu huu na moyo wa namna hiyo, wewe mtumishi wa Mungu Daudi, katika uzao wako hautakosa mwana wa kukaa kwenye kiti chako na kutawala milele na milele. Yesu Kristo wa uzao wa Daudi. Pigie Bwana Yesu makofi ya vigelegele.
Hey!
Endelea.
Nikaona, nikasikia sauti ya malaika
Ehe. Nikasikia sauti ya malaika wengi, yani pande zote kwenye kile kiti cha Mungu Baba cha enzi, na wale wenye uhai, wenye uhai wanne na wazee 24, na hesabu ya hao malaika ilikuwa 10,000 maelfu 10 na elfu mara elfu.
wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai na za wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara elfu 10 na elfu mara elfu. Mstari wa 14.
Piga makofi kwa ajili ya Bwana.
Yesu.
Subiri kwanza. Malaika ni viumbe wameumbwa na Mungu, ni wengi mno.
Yes.
Unasikia hiyo idadi anayokutajia? Yaani hata ukizidisha, yaani maelfu mara maelfu maelfu, huwezi kujua hata wako wangapi. Ila Mungu anawajua malaika wake na idadi yao, anawatuma hapa duniani kwa ajili ya kutusaidia, kwa ajili ya kuyafanya mapenzi ya Mungu, kwa ajili ya ulinzi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Anasema malaika wa Bwana hufanya kituo kwa wamchao na kuwazingira na kuwalinda usiku na mchana.
Ndio. Yes. Ndio.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Ehe.
Mstari wa 12. Wakisema kwa sauti kuu,
Hao malaika wote na wazee 24 na wale wenye uhai wanne wakasema kwa sauti kuu, anastahili mwanakondoo aliyechinjwa kupokea uwezo na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka kwa kila kiumbe kilichoko kule mbinguni na juu ya hii nchi na chini ya ardhi kule na baharini na vitu vyote vilivyoko ndani yake, hata kama ni baharini.
astahili mwanakondoo aliyechinjwa kupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi na juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muulize mwenzio, umesikia habari hizo za Yesu Kristo alivyo na mamlaka? Bwana Yesu asifiwe sana. Ameleta mpango wa Mungu, amefunua siri za Mungu, ameleta ufalme wa Mungu katika maisha ya wote tuaminio.
Ndio. Hey.
Ametufanya kuwa ni wafalme, kwa maana kuwa ni watawala, kwa maana kuwa ni makuhani kwa ajili ya kumwabudu Mungu na kumtukuza Mungu usiku na mchana.
Amen. Ndio. Ndio.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitabu kile cha Efeso, Efeso sura ile ya kwanza mstari wa 17 tunakwenda kumaliza. Waefeso 1:17.
Waefeso 1:17. Biblia inasema, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo,
Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, atupe sisi roho ya hekima na ufunuo katika Kumjua yeye.
Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika Yeye.
Endelea mpaka 23.
Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake
Macho ya moyo wako yatiwe nuru, ili ujue tumaini la wito wako, kwamba jinsi lilivyo na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu, jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani ya sisi tuaminio, jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka katika mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wowote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, sio katika ulimwengu huu tu, bali
jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala si ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
katika ulimwengu ujao pia.
Akavitia vitu vyote
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka Bwana Yesu awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndiyo mwili wake na ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote.
Pigie makofi na vigelegele.
Yes, ndio.
Yesu Kristo ni mwenye mamlaka.
Amen.
Anasema Mungu wa baba yetu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape nyinyi roho ya hekima, kwenda kwa hekima. Anasema na ya ufunuo katika kumjua yeye. Tufike mahala tujue kwamba Yesu Kristo ndiye muweza wa yote katika yote, hata kama anapitia mateso, hata kama anapitia kwenye shida za aina yoyote ile, Yesu Kristo ni muweza. Yesu Kristo ana mamlaka. Yesu Kristo anatawala na hakuna mwingine. Kinachofuata ni kuendelea kuliitia jina lake, maana imeandikwa, kila atakayeliitia jina lake, jina lake Bwana Yesu, ataokolewa kwalo, atakombolewa kwalo. Hakuna jina lingine tuliopewa wanadamu kuokolewa kwalo, ni jina la Yesu Kristo peke yake. Peke Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tuombe Mungu atupe roho ya hekima. Tuombe Mungu atupe roho ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yetu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri na utukufu na urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kiongozi wa dini hivi, hapana. Huyu ni mfalme wa wafalme, huyu ni Bwana wa mabwana, huyu ni muweza wa uweza. Huyu peke yake ndiye aliyekaa kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hata sasa yuko kwenye mkono wa kuume wa Mungu Baba kwa ajili ya kanisa lake ambalo ndio mimi na wewe. Pigie makofi na vigelegele. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, jinsi ulivyo kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake. Anazo nguvu za uweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Shetani apinge asipinge, Yesu ni Bwana. Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu. Alete mateso asilete, Yesu ni Bwana. Yesu ni Mwokozi wa ulimwengu. Tumemwamini Yesu Aliye muweza wa yote katika yote. Tumemwamini Yesu aliyepewa mamlaka yote ya mbinguni na duniani. Maisha tuliyo nayo duniani ni zawadi kutoka kwa Mungu, lakini yamejaa dhiki na taabu kwa sababu ya yule mwovu. Kwa hiyo anasema na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu waaminio, jinsi ulivyo kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyeutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho. Mahali pengine Biblia inasema tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Kweli huko duniani, kweli tunakuona, lakini katika ulimwengu wa roho wewe umeketi juu sana na Kristo Yesu. Huko kwenye ulimwengu wa roho umeketishwa na yeye. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Mwanadamu sio mwili tu, mwanadamu sio nafsi tu, mwanadamu ni roho, yuko ndani ya mwili. Ndio maana unaweza ukashangaa sana, mko na mtu kama hapa mtumishi, unamuona na kuona, naongea naongea, kama ametekwa, kama kuna kitu kimemfunga ambacho kiko kinyume na Mungu. Anapoingia Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyedhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi, mwanadamu uliyekuwa unaongea naye unaonana naye, unakuta hayupo tena, umuoni. Unachokiona ni kiwiliwili chake, sio? Unamuita, wewe Jeni, hapa mimi sio Jeni. Sasa wewe nani? Kuna kitu kimeingia hapa. Mwanadamu ni roho, ni roho ambaye inatakiwa iendelee kuwa roho takatifu, iendelee kuinuliwa juu juu sana, iketishwe katika ulimwengu wa roho, mahali ambako yuko Kristo Yesu aliyepewa mamlaka, aliyeshinda kifo na mauti, aliyestahili, ambaye ameleta siri zote za mbinguni, anatawala. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema aliyeutenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu juu sana kuliko ufalme wote. Shetani anapata nguvu za kutawala kwenye eneo lenye dhambi tu, na Yesu hana dhambi hata tone hata moja. Kwa hiyo ufalme wa shetani mbele za Yesu Kristo ni sifuri. Na hali kadhalika kwetu sisi tuliomwamini Yesu Kristo, kama tukiendelea kumwamini, kama tukiendelea kuishi maisha matakatifu, tumeinuliwa juu. Falme zote kwa walio Kristo Yesu wako juu mahali aliko Yesu Kristo. Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele. Kwa hiyo pamoja na kwamba ziko falme nyingi, lakini Yesu Kristo ndiye mfalme wa wafalme, ndiye mfalme namba moja. Akisema isiwe haiwi, akisema iwe inakuwa. Anasema falme zote, anasema aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko falme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajwalo, wala sio katika ulimwengu huu tu, bali na katika ule ujao pia. Akavitiisha vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa. Yesu Kristo ameletwa kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya mimi na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya ufalme wa Mungu uliokuwa amepewa wazee wetu Adamu na Hawa urudi. Ufalme wa shetani uvunjwe tumboni Kichwa, tumuondolee mamlaka, ashindwe katika jina la nani? La Yesu. Silaha moja anayetumia shetani ziko kama mbili. Silaha ya kwanza ni ya kukufanya uwe mwenye dhambi ili aweze kukutawala vizuri. Silaha ya pili ni ya kukutesa, ya kukuletea mateso. Unaweza ukawa una dhambi lakini ukawa kwenye mateso. Sio kila mwenye mateso ni dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Maana hata Ayubu hakuwa na dhambi lakini ilitokea akapitia kwenye shida. Ni kwa sababu ya ung'ang'anizi wa Ibilisi, ni kwa sababu ya shetani kuona kwamba akifanya hivyo, akikutesa sana, unaweza ukafika mahali ukakata tamaa, unaweza ukafika mahali ukamkufuru Mungu, unaweza kufika mahali ukaachana na Mungu. Usimwache Mungu. Mungu ameshatengeneza mpango wa kuokoa na umekwishaokolewa. Kumbuka wapi ulikotokea, kumbuka neema ya Kristo Yesu, kumbuka Yesu ana mamlaka, kumbuka Yesu ana uweza. Pamoja na mateso yote, pamoja na dhiki zote, pamoja na tabu zote, bado endelea kumtukuza Yesu Kristo, ya kwamba ni Bwana, ya kwamba ni Mwokozi, ya kwamba ni mwenye uweza. Akasema mtumishi wa Mungu Paulo, ni kitu gani kitatutenga na upendo wa Kristo? Je, ni njaa za hapa duniani? Je, ni kukosa mavazi? Je, ni hatari gani? Ni uchi? Ni magonjwa? Ni kitu gani? Akasema yeye mwenyewe kwamba hakuna. Na wewe mchana wa leo sema hakuna katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Yesu Kristo anayo mamlaka. Pigie makofi na vigelegele. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Tunakwenda kwenye awamu ya pili. Mahubiri yote ni ya kumkaribisha Kristo katikati yetu, ni ya kumpa Bwana Yesu nafasi, ni ya kumuinua Bwana Yesu, na hatimaye baada ya hapo yanatupeleka kuliitia jina lake. Jina lake, jina lake. Naomba tupate wimbo jina lake. Lina uweza. Waimbaji, jina lake, naomba funika macho, weka mikono yako juu. Nakwenda kuimba kwanza, alafu baada ya hapo takwenda kumuomba Mungu. Takwenda kumshukuru Mungu kwa mamlaka na uwezo wake. Takwenda kuomba neema na rehema za Bwana. Takwenda kuomba wenye mahitaji mbalimbali. Takwenda kuvunja kila aina ya vifungo vya yule mwovu ibilisi vinavyoinuka kwenye maisha yetu. Waimbaji, naomba twende. Funika macho, weka mikono yako juu. Jiachilie kabisa mbele za Bwana. Jiachilie mbele za Bwana, mtu wa Mungu. Umesikia habari njema kwamba Kristo anaye mamlaka na uwezo. Jiachilie. Jina lako. Endelea kuimba. Bwana Yesu. Jina lako Yesu, Yesu, linaweza. Jina lako, jina lako. Ongeza sauti tafadhali. Bwana Yesu, jina lako. Mwangalie Bwana Yesu aliyeinuliwa juu. Katika jina la Yesu, chochote kinachokuandama katika ulimwengu wa roho, nguvu zote za giza, kwa jina la Yesu, toka, achia, toka, achia, achia mwili wake, achia roho yake, achia nafsi yake, achia familia yake, achia kazi za mikono yake, kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka, achia, toka nguvu za giza, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka Kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka kwa mamlaka ya jina la Yesu. Natangaza kufunguliwa, natangaza kukombolewa, natangaza kuwekwa huru, natangaza ushindi. Chochote kinachokuandama katika ulimwengu wa roho, kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia nafsi yake kwa jina la Yesu, achia mwili wake kwa jina la Yesu, achia roho yake kwa jina la Yesu, achia familia yake kwa jina la Yesu. Toka, achia, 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 katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Chochote kinachokuandama kwa jina la Yesu, roho zote za yule mwovu Ibilisi, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kama unaweza kusimama, simama tuimbe pamoja, nataka kumalizia.
Yesu linaweza.
Imba pamoja.
Linaweza.
Jina lako,
Jina lako,
jina lako,
jina lako,
Yesu,
jina lako.
Bwana Yesu,
Jina lako, jina lako.
Chukua nafasi ukae sasa. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele.